Unajua nakupenda sana. Tena nakupenda zaidi ya venye nakupenda. Nakupenda zaidi ya vile unavyofikiria wewe. Wewe ndio mwanamke pekee uliyotawala kwenye maisha yangu, na ndiyo mwanamke aliyekuchagua kutoka ndani ya moyo wangu. Ni mwanamke ambaye nilikuwa na ndoto naye katika maisha yangu, lakini nasikitika kusema naona kwa upande wangu kila kitu kinakuwa kichungu. Ni labda nikuombe samahani mke wangu kwa hichi ninachotaka kukuambia. Kila chenye mwanzo hakikosi mwisho, na hakuna marefu yaliyokosa mwisho. Mimi naomba usinifikirie vibaya, ila nataka unielewe kwa hichi ninachotaka kukuambia. Naona safari yangu na yako kwenye mahusiano yetu hiyo yaishie hapa. Ninaposema hivyo namaanisha kwamba mimi na wewe basi. Sihitaji kusikia chochote kile kutoka kwako. Nilikuwa na matarajio hapo mwanzo ya kuitwa baba, lakini mpaka sasa sina matumaini yoyote. Kwa hiyo ninaomba ifike mwisho, sikuhitaji tena.
Lakini
Sihitaji excuse ya aina yoyote kwa sasa.
Safari ndefu, kimya kinanizunguka, moyo wangu unatafuta mwanga, natembea peke yangu gizani, njia ndefu, macho
Mume wangu, nilikuwa naomba uje upate kifungua kinywa kabla ya kuondoka.
Wewe sitaki kuwapa watu faida. Sawa? Mimi tushamalizana. Chakula utapika wewe, siwezi kula huo uchafu.
Ah, ukisusa wenzako watuaga.
Ila kwanza subiri. Sio vizuri sisi tunakula. Alafu tukakaa basi leo pambe. Udugu.
Mdogo wangu mimi ndo amenishinda. Yaani sijui hata nikuelezeje. Yaani sijui nikwambieje jinsi ninavyojisikia, sijui. Yaani nilitamani kama kungekuwa na usaidizi hata kidogo tu, basi ningemtafuta huyo msaidizi akanisaidia katika ndoa yangu. Mimi mwenyewe siwezi. Siwezi. Mdogo wangu mimi najitahidi sana, lakini bado napitia magumu kwenye ndoa yangu. Sijui hata wapi nilikosea, sijui. Yaani mpaka leo najiuliza sijui nilikosea wapi. Yaani naumia. Nikikwambia neno naumia, hata neno lenyewe naumia ni dogo. Kuna mengi nayapitia katika hii ndoa. Hivi kweli kuna watu ambao wanaishi katika ndoa kama mimi? Na kama wapo, mbona siwaoni? Wangekuja hata kwa uchache tu tukaungana pamoja, ili hata ya maumivu niliokuwa nayo labda ningewaambia kuna kitu kingetoka katika moyo wangu. Lakini mwenyewe siwezi. Mbona nashindwa? Mdogo wangu mimi siwezi. Yaani hata ukiongea kitu gani, sidhani kama nitakuelewa. Sawa. Kwenye dini kuomba talaka ni dhambi, lakini mimi naomba niibebe hiyo dhambi. Najua kwamba mbingu na ardhi vyote vitatetemeka, lakini mimi nashindwa. Wewe hujui.
Dadangu, kila kitu kitakuwa sawa. Unayoyapitia wewe si makubwa kama unavyosema. Kila kitu tumwachie Mwenyezi Mungu. Pole dadangu.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
Safari ndefu, kimya kinanizunguka, moyo wangu unatafuta mwanga, natembea peke yangu gizani, njia ndefu, macho yamechoka, ndoto zangu ziko mbali sana, lakini moyo hausiti kuota. Kila hatua ni kama mzigo, kila pumzi ni hadithi nzito.
Ila leo pambe.
Haishindi jana.
Leo ndio nzuri.
Moyo wangu unatafuta mwanga.
Hali ya hewa ishaanza kubadilika. Ila wewe usikii ninachokisikia mimi?
Hapa ndo linakuja ile swala kwenye takataka za tajiri, kipo kinachomfaa maskini, maskini mwenyewe ndio huyu. Hivi wewe nini usichokielewa? Ondoka, hautaki. Unachong'ang'ania hapa ni nini? Eh? Unataka kutufia humu? Naongea na wewe. Kwani hutaki kuondoka?
Binti, labda nikuulize swali moja binti. Kwani wewe una kwenu? Maana umeng'ang'ania kwenye nyumba za watu. Wenyewe tushakwambia tukutaki. Nyumba yetu tunajitosheleza sisi wenyewe. Hatuhitaji wageni. Dada king'ang'a wewe. King'ang'a kushinda toyo king'ang'a mwenyewe. Umeng'ang'ania. Ondoka kwenu binti. Utakuja kufia kwenye majumba ya watu. Utupe kesi. Sijai kuona.
Tena koma. Yaani ukome kidogo kidogo mpaka uzoee. Wewe mwenyewe ni mbwa tu. Yaani wewe kula kwako ni mpaka upewe chakula. Wewe afu tunakuongea sisi kuwa na discipline.
Wewe mjusi kafiri. Umepata wapi mamlaka na sauti ya kuzungumza na mimi? Wewe mwanafamilia? Au tumekwambia Mwajuma, hiki kikao kuna kuhusu, tunahitaji uchangie mada. Wewe binti wewe. Koma. Iwe mwanzo na mwisho. Ukiniona mimi naongea, kuniingilia katika maongezi yangu. Hapo hatufanani. Mimi na wewe ni daraja tofauti. Anga zangu piti. Sijui umenielewa? Angalia sura yake. Kama mbwa anajinyoosha.
Au ni kwa nini unanifanyia hivi?
Sasa wewe unaona nyumba ina roho mbaya. Unang'ang'ania kukaa hapa kwenu? Au na wewe mwanafamilia? Unaweza ukaondoka pia kwa sababu umekuja hapa kwa sababu ya umaskini wako na njaa zako.
Hivi ningekuwa mimi ndo muonekano wako ungefurahi.
Yaani hiyo hata hiyo hamu ya kuangalia TV imeniisha.
Fanya uondoke kwenu. Utakuja mfe kwenye majumba ya watu. Usipende kila kitu ukiambiwa kidogo tu unaanza kulia, unahuzunika. Yaani unapozidi kuhuzunika wewe, wale ndio unawapa nguvu. Dada, hebu kuwa jasiri, naomba usilie. Kwanza leo kuna vitu vyako nimekuandalia, vitu vyako ambavyo.
Safari ya ndefu, kimya kinanizunguka,
Karibu chakula mume wangu.
Asante.
moyo wangu unatafuta mwanga.
Pilipili hamna leo?
Hapana, niliweka.
Umepikia humu?
Ehe.
Sasa nyie mbona hamli?
Hapana, sisi tumeshakula. Tulikuwa tunakusubiri wewe tu.
Natembea
Manake naona kama mmenisusia.
njia ndefu, macho yamechoka, ndoto zangu ziko mbali sana, lakini moyo hausiti kuota.
Pilipili hamna leo?
Ipo.
Na nishazoea kushikia mkono wa kushoto.
Samahani mume wangu, nitakuwa nimejisahau tu kuiweka.
Pakacha alipita leo?
Hapana. Alikuwa na ratiba ya kuja huku.
Kwa hiyo sasa hivi habari zenu mnaambizana wenyewe, si ndivyo? Ndio mnavyotaka tuishi.
Mnaanza hapo. Mtaondoka kulala sasa hivi wote ndani.
Na hichi chakula leo amepika nani?
Ni mimi hapa mume wangu.
Hivi unavyouliza chakula apika nani, zamu yake umjue, mwenye zamu yake umjue.
Naona chumvi nyingi kama nakula nguru.
Naomba unisamehe, ni bahati mbaya tu. Nimeteleza.
Wasiojua kupika ndio maana wakaolewa wake wenza.
Tafadhali, unaweza ukanyamaza kuongea hata kwa dakika chache tu ili mume wetu aweze kula.
Kila machozi yana maana, ni njia
Tena usininyamazishe kwa sababu hapa nimeongea, sijaongea na wewe. Sijui unanielewa. Nimeongea na nafsi yangu. Ukimwona mtu kakaa kimya usimtafute.
Vipi mume wangu? Ni hiyo chumvi tu
Ni chumvi hiyo.
Nitaanguka.
Mume wangu, unataka kuniambia ni hiyo chumvi tu ndio inakufanya hivyo?
Nilijua tu, nilijua. Yaani haya yote ni mambo yako ya ushirikina. Umemwekea nini kwenye chakula mume wangu?
Muogope Mwenyezi Mungu we binti.